Habari ndugu mtizamaji wa Daima Kiganjani, jamani, leo hii nimewasogezea dawa ya kumrudisha mume wako au mpenzi wako ambaye ameenda kuchepuka huko nje. Sasa wewe unataka kumrudisha hapa ndani jamani, eh? Kwanza kabisa unachukua chungwa jamani. Chungwa ni bei rahisi sana, ni shilingi 100 au 200, ila kungu la leo nimenunua 200 jamani, bei rahisi sana. Unaweza ukaenda kwa mganga huko ukatoa pesa nyingi sana, lakini sasa mimi nakuonyesha dawa ya dakika 2 tu. Yaani dakika 2 zimezidi sana ni 5, haziwezi kuzidi zaidi ya hapo. Dawa ambayo ni simple na wewe mwenyewe unaweza ukaifanya kwa uhakika zaidi na kwa ufanisi zaidi jamani, eh. Kwanza kabisa unachukua chungwa lako kama hivi. Jamani, hili ni chungwa tu. Unalimenya ile chungwa hili. Jamani, chungwa lina mambo, sio poa. Unachukua chungwa lako kama hivi unamenya jamani. Unamenya chungwa lako. Usimenye maganda marefu, unamenya madogo madogo jamani, eh. Pande vipande. Unamenya chungwa lako. Hapa tunataka maganda tu, hatuna shida ya chungwa sisi. Unamenya kama hivi maganda haya. Hapo sasa hivi ushamaliza kumenya maganda yako kama hivyo. Unachukua unachoma haya maganda. Haya maganda unachoma kwenye mkaa, ule mkaa tayari umeshaubandika pale jikoni. Unachoma vizuri. Ukishamaliza kuyachoma yanatoka mafuta. Yakitoka yale mafuta, sasa vile unavyochoma ule moshi unavyozidi kufuka ule, wewe unanuia. Unavyonuia pale, jamani, unanuia sasa unachotaka kuifanya. Si unataka mpenzi wako arudi, nuia mpenzi wako arudi. Unanuia, unanuia, unanuia pale, unanuia zeni huko aliko. Kama kuna vitu vinakuwa vinamuingia, vile vitu vinavyomuingia katika mwili wake mwenyewe anachanganyikiwa huko alipo, akili yake inakuwa inasimama hivi. Akili yake inaruka kabisa, inaruka, inaruka. Yaani pale lazima kule alipo anakuwa anachanganyikiwa na anahitaji anarudi mwenyewe nyumbani kwake. Na akija hapo, ndugu yangu mtazamaji, hey, sasa hapo ndio ukae naye chini na umkumbatie vizuri sana, ili mradi asije akachomoka tena akaenda. Maana jamani, Dar es Salaam hapo wanawake wako wengi, wanawake wanapenda kuharibu ndoa za watu. Yaani wanawake wanazidi kuharibu ndoa za watu jamani, eh. Sasa wewe unafanya kitu kama hicho ili mradi mpenzi wako arudi na afanye vitu ambavyo mmeshakubaliana na mmeshaahidiana jamani, eh. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni sana, kwaherini.